Tutarajia ushindi huu na tutaka tupige wiki. Bahati nzuri zimeishia goli 6. Lengo lilikuwa ni kujipa mazoezi na kuona kile ambacho mwalimu amekifanya kule mazoezini Bunju kimekliki vichwani kwa wachezaji wetu kwa kiasi gani. Wao umeona wamejaribu kutumia nafasi vizuri, lakini Pa Omar Jobe kakosa nafasi mbili za wazi, ilikuwa afunge goli 3 leo au hat-trick. Mbali na hat-trick aliyofunga Sadio Kanouté ambaye alikuwa man of the match leo, akitembea kwa rate ya 10 kwa 10, kilomita 15.4 nyuma ya Hamisi Abdalla mwenye kilomita 14.4 kwa kukimbia ndani ya uwanja. Ukiona namna ambavyo Chasambi amecheza leo, very fantastic, kuna overlap, kuna eneo lote la kushoto na kulia, alikuwa anafanya transition, namna ambavyo ile mikimbio pembeni kule flanks, kuingiza mashambulizi ndani kutumia ile inner half space, very fantastic. Nimependa bwana mdogo huyu, kuna kitu azingatiwe na apewe muda na kitu sana, atafika mbali. Leo alikuwa anaweza kufunga hata goli 3, isipokuwa nafasi moja ameweza kutumia vizuri, mbili ameweza kukosa. Namna ambavyo amecheza Baba Karisari baada ya kuingia, very fantastic. Lakini kingine kiungo Hamisi Abdalla ameendelea kuonyesha ni kiungo bora mzawa ambaye anaweza kupata nafasi kwenye timu kubwa kama Simba. Angalia namna ambavyo amecheza leo, very fantastic, kuulinda ukuta wa mwisho kwenye eneo la sing sheet, namna ambavyo alikuwa good linker kwenye timu ya nyuma, timu ya mbele, namna ambavyo alikuwa anazuia mipira, maana yake interception, anapoka mipira, ball blocks kwenye eneo la katikati, very fantastic. Abdalla Hamisi leo kaupika ubonda sana, kapiga kazi kubwa sana, namna ambavyo kafanya accurate pass, nimependa. Lakini mtu mwingine ni Michael Fred Kouablan. Unaona ni mchezaji mzuri na anaweza kutumia nafasi, isipokuwa watu wanaocheza nao hawajui kucheza na Michael Kouablan. Kouablan anapenda akupe afu akae kwenye eneo la right position ya kupokea mpira kwa mara ya pili, second ball, ili aweze kuwin, kuscore. Anakupa, anatanua kuja kwenye eneo la katikati, alafu wewe ambaye umetanua humrejei. Ina maana inakuwa ni off ball, off possession, unanielewa? Kwa hiyo binafsi leo kafunga goli zuri Michael, lakini amekosa nafasi tatu za wazi ambazo obvious angeweza kufunga hata hat-trick. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tuseme forward zetu zote mbili mwalimu amezijaribu, zimezaa matunda, zimefunga. Lakini ukiangalia eneo la kiungo, Mzamiru amecheza vizuri, kuna work rate kubwa sana, lakini baba yao kiungo mnyumbulifu Sadio Kanouté. Jamaa amekuwa mtamu sana. Sadio Kanouté. Nyinyi mmemwangalia jamani Kanouté?
Ni baada ya kubadilishwa possession au mwalimu alikuwa hajui kumtumia leo?
Yes. Mwalimu alikuwa hajui kumtumia kwenye eneo. Kwa hiyo anampeka kwenye eneo la juu kama kiungo namba 10, kiungo mnyumbulifu. Very fantastic. Anacheza kwa relax. Akisogea kwenye mstari wa juu, akisogea kwenye mstari wa katikati, akapita ile cycle arc eneo la katikati, anakuwa hatari sana Sadio Kanouté zaidi ya forward. Si mmeshagundua hicho kitu? Yaani Sadio Kanouté akitoka kwenye cycle arc katikati, akisogea kwenye eneo la juu, anakuwa hatari sana kuliko kawaida. Sadio Kanouté bonge moja mchezaji, mimi nimpe maua yangu. Na leo alikuwa ndo man of the match. Very fantastic. Mipira ya juu height, anaruka na clear air balls, anacheza kwa kujiamini katika comfortability zone, na akiamua kucheza kwenye road block vizuri, anazuia vizuri. Akiamua kupanda juu anakuwa hatari. Sadio Kanouté nimpe maua yake. Kwa leo ilikuwa ni kutumia mechi hii kama mazoezi kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi ambao ndio kilio, mafikirio, maono yetu, mioyo yetu tumeweka hapo Jumamosi. Kwenda kumkanda Jwaneng Galaxy. Vita ya Msimbazi dhidi ya Botswana. Atake atafungwa, asitake atafungwa. Na leo umeona tumeanza hamasa tangu asubuhi na kesho inaendelea kwenye vituo vya mwendokasi kuanzia gerezani kuelekea Kimara mpaka Mbezi Mwisho, kuambia wana Simba na mgambo limelia kuna jambo. Hupaswi mwana Simba kukaa au kulala nyumbani mechi ya Jumamosi. Fanya unaloweza uje Benjamin Mkapa. Kama huna dharura yoyote ya kuumwa, huna sababu ya kukaa nyumbani. Wewe ni mwana Simba kweli? Kama kweli wewe ni mwana Simba, kwa nini usije Benjamin Mkapa kuisupport Simba yako iweze kufanikiwa kwenda robo finali? Usubirie tu tufungwe uanze kutucheka. Unaona sasa unaona uanze kutukana viongozi na wachezaji. Njoo ujitoe, ukate tiketi uingie uwanjani ili tukifungwa wewe uwe na haki ya kulalamika, si ndio? Kwa sababu umetimiza wajibu wako.
Sasa Dokta, mmepata ushindi mnono wa mabao 6 dhidi ya TRA. Pamoja na hivyo tumeona kikosi wachezaji wengi ni wale ambao mara nyingi huwa hawapati nafasi ya kuanza, kwa maana rotation ilikuwa kubwa sana. Hii inatoa picha gani ama taswira gani kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Mwalimu Benchika ni muumini wa kuamini watu. Unaona hata mechi kubwa amekuwa akiwapa watu nafasi. Unaelewa? Kuna mechi anatoa mtu mpaka mbona amemuingiza huyu? Kumbe anataka kutrust imani. Kocha akijenga imani na wewe, na wewe utaweka jitihada za kutokutaka kumwangusha. Kwa hiyo automatically utajikuta unafanya vizuri. Mwalimu Benchika anapenda kuwapa vijana nafasi ili wacheze. Watu wote, wachezaji wote ambao tunao kwenye klabu yetu ya Simba, wote ni watumishi wa Simba, ni wafanyakazi wa Simba. Kwa hiyo wana haki sawa ya kucheza na wao wajisikia faraja wakipata nafasi. Mtu kama Hamisi Abdalla unaona jinsi ameubonda. Kaubonda mwingi. Mtu kama Ladack Chasambi unaona ni kijana ambaye amekuwa kwenye misingi sahihi ya soka. Angalia anachokideliver. Ni Ndio yake, achoki. Direct football anacheza, mpira wa slow anacheza, mpira wa kasi anacheza, mpira wa chenga nyingi anacheza, mpira wa pasi sana anacheza, kwa sababu umri unafanyaje, unamlipa. Kama mwalimu Benchika ampe nafasi, tutamuona wapi? Leo kila mtu Chasambi anacheza vizuri, Chasambi, kwa sababu kapewa nafasi. Kwa hiyo ni muumini wa kuamini, ndio inavyotakiwa makocha waweze kuamini vijana hawa, hatimaye waweze kutoa kile ambacho wanacho, na mwisho wa siku tuweze kuwa na timu nzuri ambayo haimtegemei mtu, kwamba yeyote anaingia anaweza kutoa matokeo na tukashangilia.
Kuelekea mechi ya Jumamosi, vita ni kubwa kwa maana hamchezi na Jwaneng Galaxy peke yao, kwa sababu tumeona taarifa kwamba Wydad Casablanca pia wametuma mashushushu ambao wamekuja kuwachunguza. Hii kwenu inawapa pressure kiasi gani, lakini pia mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu?
Sisi tunacheza na timu nyingi sana hapa. Tunacheza na Utopax, tunacheza na Jwaneng Galaxy, tunacheza na Morocco, timu kibao tunacheza kwa sababu tumeshaambia, tumewapa tahadhari wa msiingize mkono wenu.
Hapa hapa pia mnacheza nao.
Sisi atakaowakuta asije kulalamikia familia zao. Unaelewa? Tumeshaambia wakae pembeni, watu waachie shughuli yetu. Hii shughuli haiwahusu. Wewe kazi, wewe unashona kijera Kigoma hujaalikwa. Wewe ya nini? Ukinyuma ubwabwa uko shughulini, utamlalamikia nani? Watu waachie shughuli yetu, sisi tumalizane na huyu, tunamudu. Hakuna sehemu atapenya huyu kuchoropoka. Mandhari ameshafika Tanzania. Basi ujue atagongwa hapa na ataondoka kilio. Na siku hiyo tukiwafunga, tutawaambia tumewafunga pamoja na washirika wao.
Akina Wydad.
Ni wao kina Wydad, kina Utopax Yanga na wengine washirika wapo watiatia figisu. Lakini Simba sio mgeni wa mashindano haya. Washashirikiana na RS Berkane mpaka kwa hapa hoteli tukawafunga. Washirikiana na Kaizer Chiefs kala goli tatu hapa, ulimi mrefu hapa, kala tatu kama kasimama kwa Mkapa tukamfunga. Washashirikiana na Orlando Pirates mpaka jezi zao wakavaa tukawafunga. Washashirikiana na National Al Ahly, Benjamin Mkapa Club of Century tukampiga mara mbili hapa. Kwa hiyo ni kawaida yao, inawezekana pia mavyumbani kwao na nao ili tu kuwapa mbinu. Mwisho wa siku wanafungwa, wanaaibika wote. Alafu mwisho wa siku mwingine sasa umeniingiza cha kike, umenielekeza nifanye hivi na sasa nimefungwa, unaelewa? Kwa mwisho wa siku sisi tunashusha gharika siku ya Jumamosi. Bwana Simba, hii ni vita ya kisasi, yaishi paka iishe. Kila mwana Simba anayeweza kufanya chochote timu kapata ushindi afanye. Hiyo kusali sana, hiyo kufunga suna, hiyo kuja na filimbi, kuja na vuvuzela, fanya. Hii timu yako fanyaje? Wanachama wameshaanza kusafiri, watu wa Kigoma wameanza safari leo, tuombe dua. Wanatoka Mwanza na mabasi manne, kuna watu wanatoka Kigoma, kuna watu wanatoka Morogoro, wengine wanatoka Arusha, Simba Budani, wanakuja, tuombe dua. Wanachama na mashabiki wa Simba ambao wanasafiri kuja kuiona timu yetu wafike salama na hatimaye watimize adhima ya kuiona timu yao inaingia robo finali ya CAF Champions League. Tukutane Jumamosi kwa Mkapa, sisi hao haishi mpaka ishe. Nothing can stop us kuqualify kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League.
Kuna hii hapa dokta. Tumeona hizi hamasa namna zinavyofanywa, maafisa habari ni kama wanatumia nguvu sana kuzigawa siku. Yanga watakuja na fulani day, Simba wanakuja na mgeni rasmi. Inavutia sana kwa mashabiki, tofauti na nyinyi ambao tumezoea kuona kila siku uwanjani. Mashabiki wetu bado hawapendi soka mpaka kufikia level ya inahitajika nguvu ya ziada zaidi kuwaleta uwanjani.
Hapana, ni mbwembwe tu. Soma hatupendi soka isipokuwa ni mbwembwe za kufanya tension. Unajua kuna raha yake ya kufanya tension. Mji uchangamke. Unaona kwa mfano wewe si tusingefanya hiyo hamasa, wewe ungekuwepo? Ungekuwepo? Tension, watu wauze wafanye biashara, unaelewa vizuri. Yes, na nyinyi waandishi habari mpate content, unaelewa vizuri. Yes, mambo yaende mjini. Sasa nafikiri kama Simba tufanye hamasa utapata ulaji ndugu yangu. Wewe umeajiriwa kwa sababu ya content kama hizi. Ndio maana yaani kuchangamsha. Unajua ndio kuna raha ya kuwepo kwa vilabu vikubwa duniani. Hata Barcelona wanafanyaga mambo kama haya. Unaelewa vizuri? Yaani kuwepo uwepo wa Simba na Yanga hizi amshaamsha nini, maana yake maisha yaendelee. Fikiria baada ya mechi ya kesho kutwa Jumamosi, hapa tutakuwa na mechi yote wiki mbili. Mji utanuna. Utakuwa kila siku Dr. Mo tupige jambo. Mambo hayaendi kwa sababu mechi hamna. Si ni hiyo. Lakini mechi zikiwepo, mwamko, watu wamshamsha, kazi na nyinyi mnapata kazi, mnapata ulaji na hata mshahara wako unajisikia faraja ukiula, au sio? Ndio ni bombo tu.
Bwana, shukrani sana.
Kila heri.